Ile Qur'ani matini tu, Qur'ani matini tu hajui. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, kwanza tuelewe kwamba hili ni jitu jahil, ongo, halafu ni jitu tapeli tapeli hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, haya ni majawabu ya kielimu kwa HAJI UPEPO hadana Allahu wa iyyahu ila al-haqi, kutokana na ubabaishaji wake aliyouleta kuhusiana na funga ya Arafa. Ni namna gani funga hii yatakikana ifungwe kwa mujibu wa maelekezo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maana siku gani ambayo tutakikana kufunga siku ya Arafa au funga ya Arafa. Je, ni tarehe 9 au ni siku ya Arafa? Mtume katuongoza nini katika jambo hili? Kijana huyu siku za karibuni, kama inavyojulikana, ametoa clip akimshambulia sufi mwenzie aitwaye Shafi Shomari pale alipozungumza katika mitandao ya kijamii, akabainisha msimamo wake kwamba funga ya Arafa yatakikana ifungwe siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa kule Makka, na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Baada ya kuyasema hayo kwenye mitandao ya kijamii, huyo Shafi Shomari ndipo alipojitokeza bwana HAJI UPEPO akamjibu kwa maneno makali kweli kweli. Sasa masala haya ya funga ya Arafa katika majlisi hii sitoyazungumzia, bali nitayazungumzia katika majlisi itakayokuja. Ila katika majlisi hii ya kwanza nachukua fursa hii kubainisha unafiki wa HAJI UPEPO hadana Allahu wa iyyahu ila alhaq. Kijana huyu ameonesha unafiki wa hali ya juu, unafiki kweli kweli, na anaonekana kwamba si mtu mkweli katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali yeye mwenyewe ni mbabaishaji kama wababaishaji wengine. Tumeelewana? Huyu kijana kama mmemsikiliza mtaona kwamba amemsema bwana Shafi Shomari ambaye ni sufi mwenzie, lakini ukichunguza sababu kubwa iliyopelekea bwana HAJI UPEPO kuyasema hayo, utagundua kwamba si sababu nyingine isipokuwa ni kwa sababu huyo bwana amedhihirisha msimamo ambao HAJI UPEPO yeye hautaki. Kwa sababu msimamo huu yeye hautaki, ndio maana akaja akamjibu kwa maneno makali na kumzodoa kweli kweli.
Ile Qur'ani matini tu, Qur'ani matini tu hajui. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, kwanza tuelewe kwamba hili ni jitu jahil, ongo, halafu ni jitu tapeli tapeli hivi.
Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu wako watu ambao wana sifa kama alizokuwa nazo Shafi Shomari 100%. HAJI UPEPO anawasifu na anawazingatia kuwa ni mashehe, bali anawashajiisha watu wasiokuwa na elimu wawazingatie kuwa ni mashehe.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Sasa jambo la kujiuliza, kwa nini awazingatie hawa watu wengine kuwa ni mashehe, Na awashajiishe watu wawazingatie kuwa ni mashekhe, hali ya kuwa wao pia wana sifa kama alizokuwa nazo Shafi Shomari. Kwa nini asiwaite hao nao pia kuwa ni matapeli? Naomba nieleweke vizuri. Malengo yangu mimi si kuja kumsapoti Shafi Shomari. Mimi simsapoti Shafi Shomari, simsapoti Shafi Shomari. Yaliyosemwa juu yake kwamba ni hana elimu, hana maarifa ya kutosheleza katika dini ni sawa sawa kabisa, ni kweli, ni haki. Na dini hii haihitaji mtu ambaye kwamba hana taaluma ya dini kuja kuisemea.
Na mfano mkubwa wa hili, kumpa ushekhe nafasi ya kutoa fatwa na hukumu mtu ambaye hastahiki, mtu ambaye ni mbumbumbu, hana elimu ya hilo.
Hili jambo ni haki bila shaka yoyote. Tumeelewana? Isipokuwa mimi lengo langu ninadhihirisha unafiki wa Haji Upepo kwamba wako watu wengine ambao wana sifa kama za Shafi Shomari kwa 100%,
Lakini kisha akasema tena katika surati Shuara, akasema rabbukum wa rabbu abaikumul ula, rabbukum wa rabbu abaikumul ula.
ambao nao walistahiki hasa kuambiwa kwamba ni waongo, matapeli, si mashehe. Lakini Haji Upepo anawasifia na anawazingatia kuwa ni mashehe na anawashajiisha watu wasiojua wawazingatie kuwa ni mashehe. Sasa kuna ukweli hapa? Hakuna ukweli, bali ni unafiki ambao unafanyika. Lakini nitoe angalizo kwamba hatuzungumzi makosa ya mtu binafsi, hatuzungumzi makosa ya mtu binafsi. Haifai kuyatangaza makosa ya mtu binafsi, kwamba ukijua kuwa shekhe fulani alifanya kosa lakini ni kosa binafsi, haifai kumtia dosari wala kumtangaza. Kwatakiwa kwa mnasihi kwa siri. Tumeelewana? Kwa sababu makosa binafsi hayana madhara katika dini ya Allah, bali yana madhara kwa mfanyaji wake. Tumeelewana? Kama vile kuzini, kuiba. Tumeelewana? Ukijua kwamba msomi fulani au shekhe fulani ameteleza kazini, ameteleza kaiba, usije ukamtangaza. Hapana, si sawa sawa, kwa sababu ni makosa yake binafsi na yeye mwenyewe. Kama inavyojulikana, mtu akiteleza akaingia kwenye makosa binafsi, huwa nafsi yake inamsuta na anajutia katika nafsi yake na anakiri kabisa kwamba hapa nakosea na haya ni makosa, bali anawaza kwamba lau kama nikifa katika hali hii nitakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Na mtu huwa ghaliban hahalalishi wala hawatangazii watu kwamba jamani, haya kuzini ni halali au kuiba ni halali, huwa hatangazi, bali yeye mwenyewe anakiri katika nafsi yake kwamba hapa nakosea. Ndio maana haifai kumtangaza mtu kwa makosa yake binafsi. Makosa yanayotakiwa kutahadharishwa na watu wanaotakiwa kutahadharishwa ni wale wanaoleta uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatakiwa watahadharishwe na makosa hayo, yatahadharishwe na wao pia, kwa sababu uzushi katika dini na wazushi wanaiharibu dini ya Allah tabaraka wa taala kwa kule kuyabadilisha mafunzo ya sawasawa, wakaweka mafunzo yasiyokuwa ya sawasawa, kitu kinachopelekea watu wasiojua watayarithi mafunzo yale wakijua kwamba ndiyo dini, hali ya kuwa sio dini na hali ya kuwa si sawasawa. Kwa dini ya Allah inakuwa inadhurika kwa sababu ya makosa ya kizushi na wazushi. Ndio maana anatakiwa makosa yao yatahadharishwe, yapingwe waziwazi, na wao pia wanatakiwa wapingwe, sababu haya si makosa binafsi, bali haya ni makosa ambayo kwamba yanaidhuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Haji Upepo, ukiangalia jambo la kwanza kabisa ameonesha akimsema huyo Shafi Shomari kwamba ni mtu asiyekuwa na elimu, hana taaluma ya dini ya kutosheleza. Kwa ajili hiyo haifai kumpa ushekhe mtu ambaye asiyekuwa na elimu ya dini.
Na mfano mkubwa wa hili kumpa ushekhe nafasi ya kutoa fatwa na hukumu mtu ambaye hastahiki, mtu ambaye ni mbumbumbu, hana elimu ya hilo.
Taban tunakubaliana na wewe Shafi bwana Haji Upepo, sawa, tukubaliana na wewe na wala sisi hatumtetei Shafi Shomari katika mwenendo wake, bali tuko pamoja na wewe kwa hilo. Tumeelewana? Isipokuwa tu katika lile ambalo kwamba ni la kuhusiana na funga ya Arafa. Tumeelewana? Tunaitakidi kwamba alichokisema yeye Shafi Shomari kwamba funga ya Arafa ni siku ambayo mahujaji husimama siku kwenye viwanja vya Arafa, natakiwa ifungwe. Tunakubaliana naye katika hilo, na hiyo ndio kauli ya sawa sawa yenye nguvu, na ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa katika hilo tunakubaliana naye, na mtu akisema haki lazima ikubaliwe haki hiyo, hata kama imesemwa na Ibilisi. Sio Shafi tu Shomari, bali hata kama ni Ibilisi akisema haki, jambo la kweli, atakiwa akubaliwe katika hilo. Tumeelewana? Sasa pia ukasema kwamba ukimkosoa Bwana Shafi Shomari ukasema kwamba huyu mtu ni muongo, na ukasema kwamba Qur'ani pia hajui kusoma.
Ile Qur'ani matini tu, Qur'ani matini tu hajui. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, kwanza tuelewe kwamba hili ni jitu jahil, ongo, halafu ni jitu tapeli tapeli hivi.
Sasa kitu cha kusikitisha na kitu cha kushangaza, kama nilivyotangulia kusema, mbona kuna watu ambao wana sifa kama za Shafi Shomari kwa 100%, lakini wewe unasema nao hao ni mashehe na hujawapinga wala hujawaradi na wala hujasema kwamba hao ni matapeli, ni waongo, hata kusoma Qur'ani hawajui, wanajifanya kuwa ni mashehe. Mbona hujasema hivyo? Mtu wa kwanza ambaye unamtetea wewe na unadai kwamba ni shekhe ni Yusuf Diwani. Yusuf Diwani wewe wamtetea na unadai kwamba yeye ni shekhe, bali unamsapoti katika madawa yake anayoyatangaza, ukawashajiisha watu kwamba yeye ni tabibu asiyekuwa na ujanja ujanja, yeye ni shekhe, hali ya kuwa bwana Yusuf Diwani ana sifa kwa 100% kama sifa za nani? Za Shafi Shomari.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli
katika tiba za asilia,
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Bila shaka huu ni unafiki wa hali ya juu. Huu ni unafiki wa hali ya juu, na hii inaonyesha kwamba kilichokupelekea wewe kumpinga sufi mwenzio Shafi Shomari ni kwa sababu tu ya kule kudhihirisha msimamo wa kukubali kufunga Arafa siku ambayo mahujaji wanasimama Arafa. Ni hilo tu. Na kama wewe ni mkweli, basi waseme hata hawa wengine kina Yusuf Diwani kwamba nao ni matapeli, wao si mashehe, hawafai kujipa ushehe, wamejipa ushehe hali ya kuwa si wasomi. Tumeelewana? Au hujui kama Yusuf Diwani pia naye hajui kusoma Qur'ani? Haulijui hilo? Kama hulijui, basi hebu msikilize Bwana Yusufu Diwani, sawa, makosa yake katika usomaji wa Qur'ani, hajui kusoma Qur'ani, halafu uje utwambie tofauti yake Yusufu Diwani na Shafi Shomari ni ipi? Mbona Yusufu Diwani pia hajui kusoma Qur'ani, lakini wewe wasema kwamba yeye ni shekhe? Eh? Sikiliza makosa ya Yusufu Diwani. Sikiliza kosa la kwanza. Yusufu Diwani ana makosa mengi kwenye usomaji wa Qur'an, mengi sana. Tutakusikilizisha makosa machache tu, sawa, kwenye Qur'ani, lakini pia kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu uje utuambie kuna tofauti gani baina ya Yusufu Diwani na Shafi Shomari. Yusufu Diwani alisoma aya. Yusufu Diwani alisoma aya katika surati Ibrahim, sawa, alisoma aya katika surati Ibrahim. Hebu sikiliza anavyoisoma hiyo aya.
Faruddu aidihim fi afwahihim, faruddu aidihim fi afwahihim, wakarejesha mikono yao katika vinywa vyao.
Umesikia namna anavyosoma. Sasa sawa sawa, si hivyo alivyosoma yeye, bali hivyo alivyosoma yeye, hivyo alivyosoma yeye, yani inaonekana ni kama vile mtu asiyejua Kiarabu, kwa sababu kama unafahamu Kiarabu vizuri kweli kweli, inakuwaje useme hivi faruddu aidihim? Na maana yake nini sasa kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, kama ni mtu anayefahamu Kiarabu vizuri, maana inanyooka sawa hapo? Subhanallah. Hali ya kuwa sawa sawa hiyo aya inasomwa hivi. Allah katika surat Ibrahim alisema faraddu aidiyahum fi afwahihim, faraddu aidiyahum, sio faruddu aidihim. Allah amesema faraddu aidiyahum, na hapa ndipo utakapoona kwa mujibu wa Kiarabu tafsiri inanyooka na kukaa sawa sawa. Aya ya pili aliyoikosea Bwana Yusuf Diwani ni aya katika surati An-Nazi'at. Hebu msikilize.
Ikiwa bado Allah subhanahu wa ta'ala anasema idhnada rabbuhu, idhnada rabbuhu, pindi ambapo Nabii Musa alayhi salatu wassalam.
Sasa je, aya hii yasomwa hivi eh? Kwamba idhnada rabbuhu? Subhanallah. Kosa la tatu akakosea katika surati Ash-Shu'ara, katika surati Ash-Shu'ara, sikiliza anavyoisoma hii aya.
Lakini kisha akasema tena katika surati Shu'ara, akasema rabbukum wa rabbu abaikumul ula, rabbukum wa rabbu abaikumul ula.
Je, aya hii ndivyo inavyosomwa? Na je, mtu anayesoma hivi kweli utasema kwamba ni mtu ambaye anafahamu Kiarabu vizuri sawa sawa, kwamba rabbukum wa rabbu abaikumul ula? Subhanallah. Hali ya kuwa aya usawasawa ni kwamba Allah amesema rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, wa rabbu abaikumul awwalin, sio wa rabbu abaikumul ula. Kosa la ngapi hilo? Kosa la tatu. Kosa la nne akaisoma aya katika surati Ghafir. Hebu isikilize hiyo aya.
Wakadhalika zuyina lifir'auna su'u amalihi wasudda an sabili wasudda an sabili wasudda an sabili.
Ndio sawa sawa hivyo? Si sawa sawa, bali sawa sawa ni kwamba wasudda anis sabil, Wasudda anis sabil, kwa maana neno sabil ni muarraf bil alif wal lam, limetanguliwa na alif na lam, ndivyo alivyosema Allah wasudda anis sabil, lakini shekhe wako anasema wasudda an sabil. Kosa la tano akakosea katika surati, akaikosea aya nyingine, akikosea aya nyingine akasoma hivi, sikiliza.
Ma alimtu lakum min ilahi ghairi, ma alimtu lakum min ilahi ghairi.
Na sawa sawa si hivyo alivyosoma yeye. Sawa sawa ni kwamba min ilahin, min ilahin ghairi, pale kuna tanwini, yeye aliondosha tanwini. Kosa la sita akaikosea aya katika surati An-Nazi'at. Sikiliza alivyosoma.
Fakadhaba wa asa, fakadhaba wa asa.
Na hiyo aya haisomi hivyo, yeye katia sukuni katika ain, fakadhaba wa asa, wa asa, ametia sukuni katika ain, hali ya kuwa si hivyo, aini na fatha, kwa sawa sawa ni fakadhaba wa asa, fakadhaba wa asa. Tumeelewana? Haya, akaikosea kosa la saba, akakosea akasoma vibaya
katika suratu Ghafir kuanzia aya ya 36. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqala fir'aunu ya Hamanu ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbaba asbaba as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiban wa inni la adhunnuhu kadhiban wa inni la adhunnuhu kadhiban.
Na sawa sawa si hivyo anaposoma yeye, sawa sawa ni wa inni la adhunnuhu kadhiban, kadhiban. Yeye anasema wa inni la adhunnuhu kadhiban. Sasa haya ni makosa machache katika makosa mengi aliyokuwa nayo Yusuf Diwani. Hajui kusoma Qur'ani Yusuf Diwani, na huu ndio ukweli. Lakini kwa nini wewe unasema Yusuf Diwani ni shekhe na unawashajiisha watu waamini kwamba yeye ni shekhe hali ya kuwa kusoma Qur'ani hajui? Shafi Shomari Pango unasema huyo si shekhe kwa sababu hajui kusoma Qur'ani. Sasa kuna ukweli hapo au unafanya unafiki tu? Kwa nini usimwambie Yusuf Diwani pia naye hajui kusoma Qur'ani, hafai kuwa shekhe? Haya, kwenye Kiarabu ndio usiseme Yusuf Diwani ana makosa mengi katika lugha ya Kiarabu. Huko kwenye lugha ya Kiarabu hatuingii, sawa? Bali kwenye kusoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana makosa mengi kweli kweli. Kosa moja kubwa, hebu sikiliza na kutajia kosa moja tu kwenye usomaji wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kosa lililokuwa wazi kabisa, kosa lililokuwa wazi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihu Muslim ameeleza kuhusiana na shahada. Sasa hebu sikiliza hadithi hii anamna alivyoisoma shekhe wako Yusuf Diwani.
Wabnu ummatihi, lakini kadhalika vile na ni mmoja miongoni mwa watu ambao wametolewa katika umati wake.
Kipande hiki kimetokana na hadithi ya Bwana Mtume katika Sahihu Muslim. Bwana Mtume amesema, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi Wabnu amatihi, wabnu amatihi. Lakini shekhe wako Yusuf Diwani anasema wabnu ummatihi.
Wabnu ummatihi, lakini kadhalika vile na ni mmoja miongoni mwa watu ambao wametolewa katika umati wake.
Sasa ndiyo hivyo? Sio hivyo. Mtume amesema wabnu amatihi, wabnu amatihi, na mtoto wa kijakazi chake Allah, mtoto wa kiumbe chake Allah cha kike, ambaye ni mtoto wa Maryam. Sababu mwanamke au wanawake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaita kwamba ni ima Allahi, vijakazi wa Allah, yani wanawake walioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukisema ima inakuwa ni jamu, wingi. Umoja wake inakuwa ni amatun, amatun, mjakazi, mjakazi, mwanamke. Kwa hiyo Bwana Mtume hapa alikusudia kusema kwamba Nabii Isa alayhi salam ni mtoto wa mwanamke aliyeumbwa na Allah, ni mtoto wa kijakazi cha Allah Maryam, ndio asema wabnu amatihi, wabnu amatihi. Lakini msikiliza shekhe wako, shekhe wako yani anasema eti Mtume amesema wabnu ummatihi.
Wabnu ummatihi, lakini kadhalika vile na ni mmoja miongoni mwa watu ambao wametolewa katika umati wake.
Wapi na wapi sasa? Halafu Kiarabu kinanyokaje sasa hapo? Kwa hiyo haya ni machache sana, ni tone katika bahari la makosa ya Yusuf Diwani. Inakuwaje wewe Yusuf Diwani unamzingatia kuwa ni shekhe na unawashajiisha watu waamini kwamba Yusuf Diwani ni shekhe, hali ya kuwa hajui kusoma Qur'ani, Kiarabu hajui, hajui kusoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo hapo hakuna ukweli hapo, bali nyinyi wote ni matapeli, sio Yusufu Diwani tu, bali wewe mwenyewe Bwana Haji Upepo, wewe ni muongo, tapeli, tapeli kabisa katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhabuna afakun. Tumeelewana? Wewe ushazungumza miongoni mwa uongo wako na utapeli wako katika dini hii ni pale unapowatukana Ahlus Sunnati wal Jamaa as-Salafiyun, ukasema wazi kwamba masalafi ni washirikina. Huu ni uongo kwa wewe mwenyewe tapeli. Yusufu Diwani mwenyewe tapeli, muongo, anapowasingizia Waislamu Ahlus Sunnati wal Jamaa akasema kwamba hawa masalafi wanapokea mishahara kutoka Vatican, kutoka nchi za makafiri, kwamba kuna makafiri wanaowadhamini masalafi. Na wallahi wabillahi watallahi, huu ni uongo usiokuwa na shaka juu yake. Kwa hiyo nyinyi wote matapeli tu, wewe tapeli muongo, Yusuf Diwani tapeli muongo. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.